Mungu Baba katika Agano Jipya. Mungu wa Agano la Kale atofautiani na Mungu wa Agano Jipya. Mungu Baba amefunuliwa kama mwasisi wa vitu vyote, Baba wa wote waaminio, na kwa maana ya pekee sana Baba wa Yesu Kristo, Baba wa uumbaji wote. Paulo anamtambulisha Baba akimtofautisha na Yesu Kristo. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 fungu la 6. Lakini pia Waebrania 12 fungu la 9 na Yohana 1 fungu la 17. Anashuhudia kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Waefeso 3 fungu la 14 na fungu la 15. Baba wa waaminio wote. Katika wakati wa Agano Jipya, huu uhusiano wa baba na mtoto wa kiroho haupo kati ya Mungu na taifa la Israeli, bali kati ya Mungu na muumini mmoja mmoja. Yesu alitoa mwongozo huu wa uhusiano, Mathayo 5 fungu la 45 na Mathayo 6:6 hadi 15, ambao unaanzishwa kwa muumini kupokea Yesu Kristo, Yohana 1:12 na fungu la 13. Kupitia ukombozi ambao Kristo ameufanya, waumini wanaasiliwa kuwa watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu anawezesha huu uhusiano. Kristo alikuja kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtoa Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliye Haba, yani Baba. Wagalatia 4 fungu la 5 na fungu la 6 na Warumi 8 fungu la 15. Udhihirisho wa muhimu sana wa Mungu kama Baba wa wote waaminio upo katika ombi kielelezo ambalo Kristo aliwafundisha wafuasi wake, Mathayo 6 fungu la 9 hadi fungu la 13. Waumini wanapoomba Baba yetu uliye mbinguni, wanamtambua kwamba Mungu ni nafsi yenye uwezo na kuwa na uhusiano wa ndani kabisa unaodhihirisha kuwajali. Yeye ni Baba yao binafsi halisi, aliyewapenda, anayewajali, lakini ni Baba aliye mbinguni, mwenye tabia takatifu na kamilifu, mwenye upendo na rehema katika mahusiano yake ya kujali. Yesu yeye si mwanadamu. Yeye si mwanadamu. Yesu anamdhihirisha Baba. Yesu Mungu Mwana alimfanya Mungu Baba aonekane kwa uwazi wa kina zaidi kuliko vitu vingine vyote pale Yesu kama ufunuo binafsi wa Mungu alipokufa katika mwili wa binadamu, Yohana 1 fungu la 1 na fungu la 4. Yohana anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Yohana 1 fungu la 18. Yesu alisema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Yohana 6 fungu la 38. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Yohana 14 fungu la 9.
Kumjua Yesu ni kumjua Baba. Waraka kwa Waebrania usisitiza juu ya umuhimu wa huo ufunuo binafsi. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu uko juu. Waebrania 1 fungu la kwanza hadi fungu la 3. Mungu anayetoa. Yesu alimfunua Baba yake kuwa ni Mungu anayetoa. Tunaona utoaji wake wakati wa uumbaji kule Bethlehemu na pale Kalvari. Katika kuumba, Baba na Mwana walitenda pamoja. Mungu alitupatia uhai pamoja na kujua kuwa kwa kufanya hivyo kungepelekea kwenye kifo cha mwanawe mwenyewe. Kule Bethlehemu alijitoa mwenyewe alipomtoa mwanaye. Ni maumivu makubwa kiasi gani aliyapata wakati mwana alipoingia sayari yetu iliyochafuliwa na dhambi. Fikiria hisia za Baba alipomtazama mwanaye akiacha upendo na heshima ya malaika na kwenda kukabiliana na chuki ya wenye dhambi. Alipoacha utukufu na amani na mbingu na badala yake akaenda kutembea katika nchi ya mauti. Lakini ni Kalvari ambayo inatupatia uelewa wa kina kumuhusu Baba. Baba akiwa Mungu alipata maumivu ya kutengana na mwanawe katika maisha na kifo. Maumivu makali zaidi kuliko mwanadamu yeyote alivyoweza kuumia. Na aliteseka na Kristo katika kipimo kile kile. Ni ushahidi mkubwa kiasi gani zaidi juu ya Baba angeweza kutolewa. Msalaba ufunua ukweli juu ya Baba kuliko kitu kingine chochote kinachoweza kufunua. Mungu wa upendo. Wazo kuu la Yesu lilikuwa ni wema na wingi wa upendo wa Mungu. Wapendeni adui zenu, alisema, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Mungu, wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Mathayo 5:44 na 45. Na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Luka 6:35 na 36. Kwa kupiga magoti na kuosha nyayo za msaliti wake, Yohana 13 fungu la 5 na fungu la 10 hadi fungu la 14, Yesu alifunua asili ya upendo ya Baba. Tunapomwona Kristo akiwalisha wenye njaa, Marko 6:39 hadi 44 na 8 na sura ya 8 fungu la kwanza hadi fungu la 9, akiwaponya viziwi, Marko 9:17 hadi 29, akiwapa uwezo wa kusema mabubu, Marko 7:32 hadi 37, akifungua macho ya vipofu, Marko 8:22 hadi 26, akiinua vilema, Luka 5:18 hadi 26, akiwaponya wakoma, Luka 5:12 hadi 13.
Akiwafufua wafu, Yohana 11 fungu la kwanza hadi fungu la 45. Akiwasamehe wenye dhambi, Yohana 8:3 hadi 11. Akifukuza mapepo, 15 Mathayo 22 hadi 28 na 17 fungu la 14 hadi fungu la 21. Twamwona Baba akijichanganya na watu, akiwaletea uhai, akiwaweka huru, akiwapa tumaini na kuwaelekeza kwa dunia na kuwaelekeza kwa dunia iliyoumbwa upya ijayo. Kristo alijua kuwa kufunua upendo wa Mungu, kufunua upendo wa thamani wa Baba yake ilikuwa ndio ufunguo wa kuwaleta watu kwenye toba. Warumi sura ya 2 fungu la 4. Mifano mitatu ya Kristo inaonyesha jinsi Mungu alivyopenda watu waliopotea. Luka 15. Mfano wa kondoo aliyepotea unafundisha kuwa wokovu unakuja kwa njia ya Mungu kuchukua hatua na siyo kwa sababu ya sisi kumtafuta. Kama vile mchungaji anavyopenda kondoo wake na anahatarisha maisha yake pale mmoja anapokosekana. Vivyo hivyo, katika kipimo kikubwa zaidi, Mungu alidhihirisha upendo wake wenye shauku kwa kila mtu aliyepotea. Mfano huu pia una maana pana inayohusu ulimwengu wote. Kondoo aliyepotea anawakilisha ulimwengu wote ulioasi. Atom tu katika ulimwengu mkubwa. Zawadi ya Mungu ya gharama kubwa ya mwanawe ilikuwa ni kuirudisha dunia katika kundi inayoonyesha kuwa ulimwengu wetu ulianguka ni wa thamani kwake sawa na ulimwengu mwingine wote. Mfano wa shilingi iliyopotea unasisitiza juu ya thamani kubwa ambayo kwayo Mungu anawathamini wenye dhambi. Anawathamini wenye dhambi. Mfano wa mwana mpotevu unaonyesha upendo mkubwa wa Baba ambaye anakaribisha nyumbani watoto wake wanaotubu. Ikiwa kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, Luka 15 fungu la 7. Hebu fikiria furaha ambayo ulimwengu utapata wakati Bwana wetu atakaporudi mara ya pili. Agano Jipya linaweka wazi kuhusu jinsi Baba anavyojishughulisha kwa karibu na kurudi kwa mwanawe. Wakati wa ujio wa pili, waovu wataililia milima na miamba, tuangukieni, tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Ufunuo 6 fungu la 16. Yesu alisema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba, katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake. Mathayo 16 fungu la 27. Na mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu akija juu ya mawingu ya mbinguni. Mathayo 26 fungu la 64. Akiwa na moyo uliojaa shauku, Baba anatazamia ujio wa pili, wakati waliokombolewa hatimaye wataletwa katika makao yao ya milele. Ndipo kumtuma kwake mwana pekee ulimwenguni ili tupate uzima wa milele kwa yeye. Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 9. Kutadhihirika kuwa hakukuwa bure. Ni upendo ulio nje ya fahamu yetu, usiokuwa na ubinafsi, unaoweza kueleza Kwa nini ingawa tulikuwa maadui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake? Warumi 5 fungu la 10. Warumi 5 fungu la 10. Tunaweza kuupiga teke upendo kama huu na kushindwa kukiri kwa kuwa Mungu ni Baba yetu. Tunaweza kuupiga teke upendo kama huu na kushindwa kukiri kuwa Mungu ni Baba yetu. Mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, nichukue fursa hii kuweza kukuambia ya kwamba tumemfahamu Mungu Baba kupitia Yesu Kristo, na msalaba wa Yesu Kristo pekee ndio ambao umefunua upendo wa dhati wa Mungu kwa viumbe vyake. Wewe na mimi tunaungana pamoja na Bwana. Wewe na mimi tunaungana pamoja na Mungu na kupata fursa ya uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Na kupitia Yesu Kristo Mungu hakika amejifunua kwa ulimwengu. Pokee na mkubali Mungu Baba, mkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu ili uweze kupata uzima wa milele, kwa maana kila jambo limetimilika. Upendo wa Mungu tumeuona kupitia Yesu Kristo, tumeuona upendo wa Mungu na tumepata uzima wa milele. Mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuinulie nuru ya uso wake, Mungu akuneemeshe katika shughuli zako za kila siku. Mungu akushikilie kwa mkono wake wenye nguvu ili uweze kutambua upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo, lakini pia uweze kumtazama Mungu Baba, muumbaji wa mbingu na nchi, yeye ambaye katika yeye vitu vyote vimefanyika, na kupitia mwanaye Yesu Kristo hakika amejifunua kwangu na amejifunua kwako. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu na kuombea na kutia nguvu. Simama pamoja na Mungu, hakika Mungu atasimama na wewe. Amini ili neno, amini ili fundisho, na jiweke tayari kwa fundisho lingine linalokuja, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.